Ya wanafunzi 50 wa chuo kikuu cha Nairobi na kile cha Presbyterian katika eneo la Thogoto, eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, wamelazimika kusaka makao mbadala baada ya jengo ambalo wamekuwa wakiishi kuanza kubomoka na kuhatarisha maisha yao.
Tumpate mwanahabari wetu Moses Wanjala na taarifa hiyo kwa kina.
Usipoziba ufa utajenga ukuta. Baada ya kukosa kuziba ufa, mmiliki wa jengo hili sasa anatafutwa na asasi za usalama kutokana na jengo hili kuanza kubomoka na kuweka maisha ya wapangaji hatarini.
Our investigation team is looking for the owner, the person who is developing it, and we think we'll hold them responsible for flouting the regulations and for not adhering to the stipulated requirements.
Hii ni baada ya wanafunzi waliokuwa wakiishi humu kulazimika kutoa habari kwa maafisa wa usalama kutokana na athari iliyokuwa imewakodolea macho endapo jengo hilo lingeporomoka.
And this morning we were alerted to the possibility that this building is going to collapse. So we responded by making sure that, number one, we make sure that everybody who is in this building has been evacuated.
Kufuatia hatari hii, kaunti ya Kiambu imedokeza kwamba inafuatilia mijengo yote ili kuhakikisha kwamba hakuna jengo ambalo litahatarisha maisha ya watu, na hatua kali zitachukuliwa kwa wote wanaokiuka mipangilio ya ujenzi, sio tu katika eneo la Kikuyu bali kote kaunti ya Kiambu.
We have given an order to evacuate, and this one has come from also the office of the CC Labs, who has given us the directive to do evacuation so that we can be able to save the life. So in that, we are now collaborating with the national government, the DCC, the OCPD is there. So we are trying to evacuate.
Moses Wanjala, NTV.